Isaac Shayo, ni mwenyekiti wa klabu ya The Arusha Runners Sports Club. Leo tuko hapa kuzindua rasmi mbio yetu ambayo itajulikana kwa jina la Clock Tower Marathon, na mbio hii itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2021. Mbio itaanzia Clock Tower pale kama inavyojieleza kwa jina, lakini itaishia kwenye viwanja vyetu vya stadium mkoani Arusha, na tutakuwa na umbali tofauti tofauti. Tutakuwa na umbali wa kilomita 21, tutakuwa na umbali wa kilomita 10, pia tutakuwa na umbali wa kilomita 5. Na gharama ya usajili itakuwa kwa shilingi 35,000 kwa kilomita 21, kilomita 10 pia na kilomita 5, shilingi 35,000. Lakini pia malengo ya mbio hii ni kuchangia damu kwenye wenye uhitaji. Kama mnavyojua taifa letu lina uhitaji, hasa mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama Arusha Runners pia tutakwenda kuchangia damu kwa wale wahitaji. Lakini pia tumekuwa na utaratibu kama club, kila mwisho wa mwaka tumewaona wahitaji mbalimbali, tumekuwa tukitembea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kitakachoenda kupatikana kwenye mbio hii tutaenda kuwa sehemu pia ya kuwezesha wale wahitaji.
Mbio ya Clock Tower ni mbio ambayo ni ndio mbio ya Arusha sasa, kwa sababu tunarudia tena kwamba Cape to Cairo hatuwezi tukahamisha katikati ya Afrika katikati. Kwa hiyo watu waje waanze kukimbia katikati ya bara la Afrika ambapo ni panaitwa ni Clock Tower. Kilomita za kutoka Cape ambapo ni kusini mwa Afrika zikifika hapo kwenye Clock Tower yetu kwenda na Cairo ni sawa kabisa. Kwa hiyo mimi naomba mbio hizi wasikimbie wa Tanzania tu, waje watu watalii, waje watouch katikati ya Afrika wapate baraka za Mwenyezi Mungu.
Mimi niseme tu kwa niaba ya shirikisho kwamba tumefanya vizuri sana na tunaunga mkono juhudi zenu. Juhudi hizo ninazosema ni kwamba mnasaidia katika kujenga riadha hapa. Riadha ina mitazamo mikuu miwili. Mtazamo wa kwanza ni wa kuibua na kuinua vipaji vya wanariadha wapya ambao watatusaidia au watatuwakilisha katika mashindano mbalimbali na kulitangaza taifa letu la Tanzania.
Ni kama jiji sisi kuna mahali tuliumba kidogo hatujaitangaza Clock Tower vizuri, mnara ule hatujautangaza vizuri. Ile ni center point kati ya Cape Town na Cairo. It's a historical place. Yaani ukisimama pale maana umesimama katikati kabisa ya bara la Afrika kutoka kusini na kaskazini. Lakini si watu wengi sana ambao wanafahamu hilo. Pengine wengine hata hapa ndani ya ukumbi huu ndio mara ya kwanza wanasikia kwamba ala, kumbe pale ni center point. Kwa hiyo nyinyi mmelivumbua hivyo, mimi niwape hongera sana. Niwaombe msio na zile emotion za kuanza alafu ikaishia somewhere. Marathon nyingi zimeanza lakini zimepotea. Tulikuwa na Mount Meru Marathon ilikuwa maarufu sana lakini imepotea. Sasa nyinyi msiwe namna hiyo. Nyinyi mkianza anzeni moja kwa moja.